Sururi ala almuslim, kumwekea furaha ndugu yako Muislamu. Mtu ambaye amesibiwa na athari ya mashetani, amesibiwa na kijicho, jambo la mwanzo kwanza, jambo la mwanzo kujiagua hali hiyo. Nimeshakueleza, ukiwa una matatizo ya kisihiri ni ganzi, ni ganzi kukamata sehemu hiyo, hii ni alama ya sihiri. Bila shaka kitu cha mwanzo kabisa lazima uoshwe hasadi na ufanyiwe ruqya. Hii kwa sababu una sihiri wewe. Alafu usomewe aya za shifa. Leo sio ukurasa wake. Ama dawa ambazo tumeziandaa, ruqya unaweza ukasomewa hata online. Dawa ambazo tumeziandaa kwa yule mtu ambaye amepata hiyo athar. Mtu ambaye amepata hiyo athar. Dawa ya mwanzo ni dawa hii ambayo inaitwa Dukhan. Hii ya Dukhani hii itakiwa mtu achemshe. Akishaichemsha hii ina mvuke mkubwa, alafu vile vile vitu vilivyoandaliwa vinaondosha sihiri, ila anatoa nguo zake mpaka joto linapanda huko. Hata huyo mke wako kama unaye ndo alosababisha, naye ajifukize ipande huko, iondoshe sihiri hiyo. Alafu vile vile dawa yake ya pili, kuna dawa hii inaitwa Tarjimu Sakima. Hii Tarjimu Sakima pia inaondosha hali ya sihiri, lakini hii si sana, ila dawa baada ya hapo ya kisomo ambazo watakiwa azitumie ni dawa hii inaitwa Dhuful Jinsia, kwa sababu amejeruhiwa katika nguvu, lazima abusti na dawa inaitwa Dhuful Jinsia, na dawa yake ya pili inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa, na dawa yake ya tatu inaitwa Maulidatun. Huku anapata kisomo chake huyu ni cha siku 3, si lazima cha siku 7. Na huyu ikirudi hairudi kidogo kidogo, inarudi tu ghafla, anakuwa vizuri sana. Hili ni tatizo la sihiri. Ama mtu mwingine ambaye anaweza akawa na tatizo hili la kina baba ni kama ifuatavyo. Kikawaida tatizo hili ni kubwa duniani. Wanasema katika wanaume 7 basi wanaume 3 mpaka 4 wameshashikwa na athari hii. Na hili tatizo linaanzia changamoto zake kuanzia umri miaka 35 mpaka 47. Miongoni mwa matatizo ya kina baba pia inasababishwa na umri. Yale maneno ya kusema bwana, ng'ombe hazeeki maini si kwa kabila zote. Wengine kwa sababu ya umri hawawi kama zamani. Hawawi kama zamani. Hii inasababisha pia vile vile mtu kupungua pawa zake. Lakini pia kutizama machafu kunasababisha, kukithirisha zinaa kunasababisha, na mtu kufanya masturbation. Miongoni mwa alama ambazo nilishawahi kuzitaja zamani, leo sina muda nao, alama za mtu kupata upungufu, dalili zake, mtu kuchelewa sana kufika kituoni kwake au asifike kabisa, mtu kufanya habari hiyo na kuchoka sana na usingizi hapo hapo au viungo kuuma. Hizi zote ni katika athari hizi. Sasa kutokamana na tatizo hilo, mtu akiwa amelipata tatizo hili, ili mtu asiwe na matatizo haya, na mshauri atumie dawa zifuatazo. Jambo la mwanzo, mtu ambaye amepata athari au hataki, manake hizi dawa ni tiba afu ni kinga, mtu aishi katika mfumo huo. Jambo la kwanza lisikilize, fanya mazoezi dakika 30 kwa siku. Mtu afanye mazoezi dakika 30 kwa siku. Mazoezi yatamsaidia sana kuwa fiti. Zamani mimi nilipitia pitia shule hizo za makomfu zamani, nilikuwa simuelewi mwalimu kwa sababu nilikuwa mdogo, akisema pia wanaume wanakuwa vizuri, nilikuwa simuelewi. Lakini mazoezi pia yanasaidia sana, yanasaidia sana mtu kuwa vizuri. Kitu cha pili, kula vizuri vyakula asili. Vyakula asili. Vyakula asili vyenyewe ni kama vifuatavyo. Kula ndizi mbivu, kwa sababu ndizi mbivu ina vitamini B complex. Asali, parachichi, tikiti maji hasa mbegu zake, komamanga na supu ya pweza. Hebu lete ile supu yangu niwaoneshe watu ili utibike.
Hizi habari unatakiwa ule matunda yafuatayo, utakuwa vizuri weye. Kitu cha mwanzo wenyewe wanaita komamanga, tunda la peponi. Hili ndo komamanga, hili lishamenywa. Wa baba isipite siku ule komamanga angalau. Bismillahirrahmanirrahim. Matunda mazuri haya. Ule komamanga katika matunda yako kwa siku usikose. Inawasaidia sana wababa kuwa imara. Kila kitu kinatakiwa kilindwe. Hili nalo ni gonjwa kama maradhi mengine. Mbona mtu akiwa na matatizo ya macho haulizi kwa nini macho yangu yakafa, lakini huko tu huku nako kutengenezewe mazingira. Kwa hiyo miongoni mwa vyakula komamanga ni kitu muhimu sana. Tunda la pili muhimu hilo, ndizi. Ukila chakula chako usikose ndizi. Ndizi haya si matunda yanayopatikana nje wala wapi. Hapa hapa tunayo ndizi. Ule ndizi. Ule ndizi Muislamu. Hata Allah, walillahi mathalul a'la, ana mifano ya juu zaidi. Pia huongea kwa mifano, ndio maana naonesha watu mifano. Kitu cha tatu, watermelon, batikh, bitikhun. Hii watermelon hii mpaka matikiti. Sasa wacha nikupe kali ya matikiti. Hii bitikh asema kule faambatnahu, katika sura gani ile jamani? Waswafati, tukamuotoshea Sayyidina Yunus ule mti wa yaqatin. Yaqatin, baadhi wanasema yaqatin ni mbitikh, ni mtikiti maji, kwa sababu tunda lake lina faida, linaliwa likiwa changa hata likiwa limekomaa. Nabii Yunus la nubidha bil a'ra, alivyotemwa kule fukwe, kwa sababu wanasema alikuja kama mtoto aliozaliwa na yale machafu machafu ya tumboni. Sasa yeye kakaa masaa 24 kwenye tumbo la chewa. Kwa hiyo alikuja akiwa sakimu, mgonjwa, hata kusimama hawezi. Akaoteshewa mti ambao una harufu, lakini harufu yake si mbaya, ila harufu yake nzi hawaupendi, ili wasiusogelee. Wakamgusa Yunus akachanika ngozi, ilikuwa dhaifu sana. Sasa akawa ule mti unamlea. Leo anakula, yani ndio ile anaanza dedede, anakula kidogo mbitwihi, unamtia nguvu. Hata baadaye mpaka akasimama anajipa mazoezi ya kutembea vizuri, anakutana na kijana ambia, wewe mtu wa wapi? Fa min aina anta, wewe wa wapi wewe? Ana min qaumi Yunus, mimi bwana ilikuwa ni kaumu ya mzee mmoja aitwa Yunus, aliliwa na samaki ashafilia. Ambia wewe, mimi hapa sijafa. Wewe ndio Yunus? Ambia mwenyewe kabisa. Ndio najipa mazoezi na ya matunda, mazoezi kidogo, aitia nguvu kidogo. Sasa hii watermelon, unaona hata ilikuwa biashara maarufu ya Jazal Firauni, alikuwa akiuza matikiti maji Firauni. Katoka Yemen iko Masri anauza biashara hiyo. Tikiti maji hili sasa ukilila hasa hizi mbegu zake unakula. Hapo umetengeneza vitu hapo. Usiwe darueshi sana Muislamu bwana. Ukishakula tikiti maji, kuna kitu chengine kizuri hicho. Tena uzuri wake, mbegu yake inatibu mpaka saratani aina zote. Inatibu ulcers ya aina zote. Tunda hilo avocado, parachichi. Hili tunda nalo zuri sana kwa baba. Usikose parachichi ndugu yangu Muislamu. Naonyesha mfano lakini nakula kweli. Ule parachichi. Sawa eh? Katika kula, wakati naenda safari yetu ya Tanga, wakati natengeneza gari nilicheka sana. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Sheikh Saimu akimhoji Sheikh Riyadh. Mwingine anaitwa Sheikh Abdallah akachomeka maneno, ambia mhoji kama amekuja na pweza kutoka Zanzibar. Nilicheka sana. Sasa si ya utani hivi vyombo, pweza yenyewe hii hapa Sheikh. Pweza hii hapa, umeona hii habari hii?
Hii pweza hii, huyu mnyama mzuri sana, basi huu mchuzi wake pia wataalamu wasema unasaidia sana. Inaonekana Wazanzibari hatari. Tunaona wana neema ya watoto. Sio kuzaa tu mtoto mmoja wawili, unazaa hasa. Unazaa hasa. Kila Mzanzibari mashallah, wale wanaofuatilia ukimuuliza watoto wangapi? 9, 10. Unywe pia pweza hawa. Kitu chengine hatari, kitu chengine asali. Asali. Muislamu utumie sana asali. Baba utumie sana asali, inakuweka vizuri. Kuila, uile asali. Uile asali. Kitu chengine, 70% sasa hivi duniani, 70% sasa hivi duniani wanatumia sana maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia yana vitamini nyingi, yana mpaka madini ya iron na mengine na magnesium. Lakini maziwa ya ngamia kwanza yanamsaidia mtu kumpa breki ya ile salasul baul, kichocheo mkojo, watu wazima wasioweza kuzuia mikojo. Lakini maziwa ya ngamia hata Allah alivyosema, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ngamia jinsi alivyo miujiza yake, yale maziwa ukiyatumia kwanza kabisa yanasaidia kinga ya maradhi yote kwa njia ya kujamiana, maziwa ya ngamia. Lakini pia ni maziwa ambayo yanasaidia sana heshima ya kina baba, yanasaidia sana. Kabila kama za Kisomali wanatumia sana maziwa ya ngamia, Waarabu wanatumia sana maziwa ya ngamia, na Sheikh Othman naye anatumia sana maziwa ya ngamia kidogo. Hata Mtume Muhammad anatumia sana maziwa ya ngamia. Kwa hiyo mpate sunna ya Mtume. Saina Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim alikuwa anatumia sana maziwa ya ngamia, mpaka siku moja akatia nadhiri akasema, na alikuwa akiumwa, nikipona maradhi haya hakuna kitu ninachokipenda kama maziwa ya ngamia na nyama yake, najiharamishia. Allah akasema, kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsi. Ni katika maswali Mtume aliulizwa Mayahudi, mani alladhi harrama ta'ama ala nafsihi, nani aliojiharamishia kitu anachokipenda katika vyakula? Akasema Israil, mzee Yakub. Kwa nini wewe Muislamu hunywi maziwa ya ngamia? Kunywa maziwa ya ngamia utakuwa baba mzuri, utakuwa baba mwenye asili. Si lazima kila siku ule vyote, angalau kimoja kati ya hivi. We mtu wa wali tu, wali tu, una nini we na wali? Lakini sasa, kwa hiyo nimesema fanya mazoezi, kula vyakula fresh hivi nilivyokuonesha. Kitu cha tatu, punguza mawazo na huzuni. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonesha tuwe tuna tabia ya kutabasamu. Stress, mutawasil al-ahzan, mtu kuwa na huzuni muda wote pia inamsababisha kupoteza amani ya tendo hilo. Tupunguze huzuni, maisha ni haya haya, tutafanya nini? Kuna haki zingine za watu. Waislamu haumtaki mtu mutawasil al-ahzani. Waislamu mtaka mtu mwenye kutabasamu. Hatumaanishi hata kama umefiwa, bwana pole, umefiwa na mtoto wake, nimefiwa. Hatumaanishi hivyo. Lakini uwe unajigawa, sio huzuni muda wote. Lakini pia anasema tenga muda mzuri wa kulala. Hili ndio tatizo. Hili tatizo hili pengine hata na makameramani wanalo. Kuedit mpaka saa 9. Binadamu lazima alale masaa 7 au masaa 9 yaumia, lazima. Lazima upate usingizi. Usingizi ni tiba. Siku yatakuja kuondoka mambo hovyo tu, afu baadaye unakuja kutafuta dhofu hapa, afu mwisho unalala saa 9 za usiku. Lazima ulale mapema. Punguza uzito na unene. Pia uzito unapoteza hiyo issue. Dawa ya uzito pia iko hii hapa, Tarjimu Sakim tuliiweka, inaondosha pia uzito. Lakini kunywa maji ya kutosha.
Weza lita 5 kwa siku itapendeza, lakini alimuradi utumie maji ya kutosha kabisa. Lakini pia mtu kufanya kazi mpaka akachoka sana bila kupata relax. Yaani kuna baadhi ya watu wanafanya maskini kibarua chake kuanzia 11 asubuhi mpaka saa 3 usiku, huyo hapumziki. Mwili kukosa mapumziko pia ni tatizo. Lakini tatizo jingine, epuka kuangalia picha chafu na kukithirisha foniketi, uzinzi. Uzinzi ukikithirisha inakusababisha hata ukamdharau mkeo. Sasa utakutana na huyu, utakutana na huyu, hili ni tatizo, uzinzi. Na kutizama picha chafu kunaondosha kabisa. Zile nchi ambazo watu wake wanatembea tembea sana uchi, basi hizi dawa zetu za kina baba tunauza sana, hawana kitu. Mwanamke anakuwa na thamani, ukimuona kile kidole chake tu, sasa ushaona paja zima hilo, kuna thamani gani tena? Lakini jambo la mwisho, jitibie sukari na pressure na ulcers. Nifunge maneno yangu kwa kukupa baadhi pia ya dawa hizi baada ya somo hili. Lazima nikupe kwa sababu nisipozitaja nitakuwa nimefanya nini? Shekhe, umeshaeleza hayo, lakini mimi hivi vyakula nitakula, lakini nishapatwa na tatizo, nitafanyaje? Kama umepatwa na tatizo, dawa ya kiasili ya sukari ipo. Kama umepatwa tatizo ya matatizo ya pressure, pia dawa hii ipo. Lakini pia kama umepatwa tatizo la ulcers, madonda ya tumbo, pia hizi dawa zake zipo. Kama una hali hizo jitibie, nyewe wenyewe ni mashahidi. Mtu mwenye maradhi ya sukari si mzuri sana kivile kwa mke wake. Sambamba na hivyo, dawa zingine za kina baba za kujiweka vizuri, ukiwa unaumwa unaweza ukatumia, au ukiwa humwi unaweza ukatumia. Hizi hapa. Hizi hapa pia mtu azitumie, hasa yule mtu ambaye amepatwa na matatizo. Kuna dawa moja tu sitaitaja. Hii ni mtu inamsababisha kukawia katika safari zake hizo. Hii inaitwa Nuzuli. Ishamaliza. Nimesahau moja. Pia mara nyingine mambo ya ngiri pia yanasababisha pia hizo habari kuwa na shida. Mara nyingine mtu kupotea zile goroli zake kabisa, mingurumo na ile maumbile kushuka ndani kabisa, kupotea pia inamsababisha na kukosa ladha tu, raha ile ya tendo haioni. Huyo akiwa na athari ya ngiri atumie matunda haya, lakini pia vile vile atumie dawa hizi ziende kwa pamoja, dhofu pamoja na majra damu. Hizi akizitumia inshallah, amtangulize Allah mbele, amtangulize Allah mbele, atapona. Karibuni inshallah, tuongeze afya ya mili yetu na supu ya pweza. Wa ila liqa.
Zoa zoa.